Karibu ndugu mtazamaji katika channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mechi ya KMC dhidi ya Yanga imekamilika hivi punde na Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 3-0. Tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, karibu sana. Mzee wa data, naomba kufahamu kutoka kwako yafuatayo. Mosi, mchezo uliuonaje? Pili, nini siri ya ushindi wa Yanga? Tatu, nini kiligharimu KMC na kukubali kipigo cha mabao 3-0? Mzee wa data, karibu sana.
Asante sana madam kwa maswali mazuri kuhusiana na mechi ya leo ya KMC dhidi ya Yanga, ambapo Yanga wamepata ushindi wa mabao 3-0. Kwa haraka haraka tu, kwa ufupi kabla sijafafanua zaidi. Mechi ilikuwaje? Mechi naona ilikuwa ya upande mmoja. Yanga wametawala zaidi mwanzo mwisho. Yes, mwisho wa siku wakapata ushindi waliostahili, ndio wao walioshambulia zaidi, ndio wao waliofika zaidi kwenye lango la KMC. La pili, kitu gani kilibeba Yanga? Zipo sababu kadhaa. Mojawapo ni ukweli kwamba baada ya kutambua wapinzani wao wa jadi, watani zao wa jadi Simba, ambao wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, mechi yao dhidi ya Mtibwa imeahirishwa, basi wao wakaona hii ndo nafasi haswa kuhakikisha piga ua garagaza washinde, ili mwisho wa siku waongeze wigo wa pointi baina yao na timu inayofuatia ya pili ambao ni hao watani zao wa jadi Simba. Kabla ya mechi ya leo Yanga wana pointi 40 walikuwa, Simba inafuatia nafasi ya pili ikiwa na pointi 36. Sasa pointi tatu za leo walizozipata dhidi ya KMC, maana yake Yanga sasa wana pointi 43. Wameshaacha Simba pointi 7, ingawa Simba ina kiporo kimoja kitokanacho na mechi hiyo dhidi ya Mtibwa iliyoahirishwa ili kuipa Simba maandalizi mema ya mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakaocheza dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Lakini kitu gani kiliwaponza KMC? KMC jambo kubwa lilowaponza ninaloliona ni moja tu, kwamba approach yao, mwenendo wao katika mechi hawakuiheshimu Yanga. Ndio waliingia uwanjani katika namna ambayo ilionekana kana kwamba nao wanataka wapishane na Yanga. Mfumo wao walivyoanza kikosi chao, kama ambavyo nitafafanua muda si mrefu, ulikuwa ni sawa sawa na Yanga. Mwisho wa siku wakakipata walichokistahili, kwa sababu kupishana na Yanga ambayo ipo kwenye kiwango bora sana hivi sasa, ambayo mchezaji mmoja mmoja kulinganisha na KMC, sote tunafahamu Yanga wako wazuri zaidi, ilikuwa ni kosa kubwa la mwalimu Mwalimu. Pengine ilipaswa aheshimu Yanga kwa kuzuia zaidi ya shambulio kwa kushtukiza, ili mwisho wa siku aweze kupata hata sare kama wenzao JKT, Kagera Sugar walioishikilia Yanga kwa suluhu ya bila bila baada ya kuiheshimu zaidi, au Dodoma Jiji au Tanzania Prisons au Mashujaa ambazo zilifungwa ndio, lakini sio kwa tofauti ya mabao matatu. Zilifungwa 1-0 Dodoma Jiji, 1-0 Tanzania Prisons, 2-1 Mashujaa baada ya kuiheshimu Yanga. Maswali yako matatu nimeyajibu kwa muhtasari kama hivyo, nadhani nimejitahidi kadri inavyowezekana na kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia madamu. Lakini kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba leo hii KMC ya Mwalimu Mwalimu ikiwa nyumbani kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, ambako ndiko imechagua kuwa uwanja wake wa nyumbani, Mwalimu Mwalimu alianza na mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kwa maana kwamba alitumia mfumo ambao Yanga huutumia zaidi chini ya mwalimu wa Argentina Miguel Gamondi. Yeye kocha huyu raia wa Marekani na Somalia alianza na golikipa Wilbard Maseke, namba 2 alicheza Pasco Musa, nambari 3 alicheza Rahim Shomari katika kuanza, lakini mabeki wake wawili alikuwepo Andrew Vincent Dante, beki wa zamani wa Yanga, hakuwa peke yake, alikuwa na Juma Shemvuni, beki wa zamani wa Mbeya City. Halafu viungo wawili wa ukabaji alikuwepo Freddy Tangalo, lakini pia pamoja na Nigeria Isa Ndala ambaye anacheza kwa mkopo KMC akitokea Azam. Washambuliaji watatu, viungo washambuliaji watatu, katikati alikuwepo Awesu Awesu fundi. Kulia alikuwepo Ibrahim Elias, mchezaji wa kimataifa kutoka Somalia. Lakini kushoto alikuwepo Shabani Idi Chilunda ambaye wamempata kutoka Simba, wakati mshambuliaji kinara alikuwa ni Waziri Junior Shentembo. Upangaji wake huu bila shaka alijiamini zaidi mwalimu Mwalimu, kwa sababu hivi karibuni wamekuwa wakipata matokeo mazuri mazuri. Ndio maana kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hata baada ya kufungwa leo hii KMC wanashika nafasi ya 5 kwenye msimamo, lakini wakiwa na pointi 22. Miongoni mwa wanaojivunia alikuwa ni huyu Ibrahim Elias. Huyu naye alichangia kwa kiasi kikubwa kumpa nguvu mwalimu Mwalimu, akiona kana kwamba anaweza kupishana na Yanga. Kwa sababu gani? Mpaka ligi kuu ikisimama kupisha fainali za AFCON hivi karibuni, ambazo timu yetu ya taifa Taifa Stars ilikuwa miongoni mwa mataifa yaliyoshiriki kule nchini Ivory Coast. Ibrahim Elias alikuwa ni miongoni mwa wachezaji Wenye namba 1 mpaka namba 5 waliokuwa wakiongoza kwenye ligi kuu kwa kupiga mashuti mengi. Yeye mpaka ligi hiyo ikisimama alikuwa tayari ameshapiga mashuti 20. Namba 1 kwenye kupiga mashuti mengi ni Aziz Ki, alikuwa amepiga mashuti 36, akifuatiwa na Mateo Anthony aliyekuwa Mtibwa lakini hivi sasa yupo JKT, alikuwa amepiga mashuti 23, akifuatiwa Valentino Mashaka wa Geita Gold mashuti 22, halafu Maxi Mpia Nzengeli na Edwin Charles Balua mashuti 21, halafu kundi la wachezaji waliokuwa wakishika nafasi ya 5 wakiwa wamepiga mashuti 20 20 ni Feisal Salum Feitoto wa Azam, lakini pia Marouf Tchakei wa aliyekuwa Singida Fountain Gate na yeye Ibrahim Elias wa KMC amepiga mashuti 20. Sasa alikuwa anasaidia kumpa nguvu mwalimu kuona wachezaji kama Ibrahim Elias, Waziri Junior ambaye mabao yake mabao 7 kabla mechi hii na hata sasa yalikuwa akiendelea kumpa matumaini kwamba anaweza kapishana na Yanga. Na maanisha mabao 7 kabla baada ya ligi, wakati ligi ikisimama kupisha fainali za AFCON. Yanga leo hii, Yanga walikuwa wameingia uwanjani na mfumo wao ule ule baada ya golikipa ni 4-2-3-1, mfumo ambao ndo nasema KMC walifanya makosa kiufundi kwa sababu walipanga kama Yanga kimfumo ili wapishane nayo. Lakini Yanga leo hii bahati kubwa kwao ni kwamba kwenye kikosi chao nyota wao kadhaa ambao hivi karibuni walikuwa wanakosekana kwa sababu walikuwapo katika majukumu ya kutekeleza majukumu ya kitaifa kwenye fainali za AFCON, baadhi ya nyota wao ndio kwanza wamerejea na ilipaswa wafanye mazoezi ya kutosha ndipo wapangwe katika mechi. Sasa leo hii nyota hao baadhi walikuwemo kwa sababu golikipa alikuwepo Djigui Diarra ambaye hivi karibuni alifanya vizuri sana katika timu yake ya taifa ya Mali, ambayo yeye muda wote alikuwa ndo golikipa namba 1 wa taifa la Mali kwenye fainali za AFCON. Alifanya vizuri sana tangu arejee. Sasa hii ni mechi yake ya kwanza katika tangu arejee kwenye AFCON. Leo alikuwepo Djigui Diarra. Namba 2 Kouassi Attohoula Yao. Nambari 3 alianza Nickson Kibabage ambaye katika mabao matatu madamu waliofunga Yanga leo hii, mawili ni assist, ni pasi saidizi za mabao kutoka kwa huyu mwamba huyu Nickson Kibabage. Mabeki wa kati leo hii alikuwepo Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamadi Ibrabaka. Viungo wawili wa ukabaji, mapacha wawili kiuchezaji leo hii walikuwepo uwanjani. Nazungumzia Khalid Aucho Doctor, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na Mudathir Yahya Abbas ambaye leo aling'ara sana na kufunga mabao mawili kati ya matatu aliyofunga Yanga. Halafu viungo watatu wa ushambuliaji katikati, Stephane Aziz Ki alikuwepo uwanjani, kulia alikuwepo Maxi Mpia Nzengeli kwenye makaratasi, kushoto Peodoh Pacome Zouzoua. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ule utatu wa map, Max, Aziz Ki na Peodoh Pacome Zouzoua leo alikuwepo uwanjani. Halafu mshambuliaji kinara alianza Clement Mzize Walid. Of course, kipindi cha pili mabadiliko kadhaa yalifanyika ikiwamo kutoka kwa Kouassi Attohoula Yao kuelekea mwishoni mwa mechi akaingia Kibwana Shomari, alitoka Nickson Kibabage akaingia Lomalisa Mutambala, alitoka Maxi Mpia Nzengeli, alitoka pamoja na Stephane Aziz Ki. Walioingia walikuwa ni pamoja na Josephguede aliingia badala ya Clement Mzize Walid kipindi cha pili, lakini pia aliingia Augustine Okrah, lakini pia aliingia Kennedy Musonda. Wakati kwa KMC waliobadilishwa walikuwa ni pamoja na golikipa Wilbard Maseke, yeye alitoka na badala yake aliingia Dennis Richard katika kipindi cha pili baada ya Wilbard Maseke kuonekana amevurugwa mno kufikia mapumziko, akiwa ameonekana katika baadhi ya tukio akipigana na wenzake, akijaribu kupigana na Ibrahim Elias, tukio ambalo lililazimisha wachezaji kadhaa wa KMC watumie busara kumtuliza. Mpaka mapumziko Yanga wanamiliki mpira kwa asilimia 56, KMC asilimia 44 ambao ni wenyeji. Mpaka mapumziko Yanga walikuwa tayari wameshapata bao ambalo walilifunga katika dakika ya kwanza tu, kati ya sekunde 50 na dakika ya kwanza lilifungwa na Mudathir Yahya Abbas, ikiwa ni matokeo ya kile ambacho nitoka kukieleza. KMC hawakuwa wakiheshimu Yanga. Build up ya ujenzi wa mashambulizi walimtegemea zaidi golikipa Wilbard Maseke apasiane vyema na kina Dante na kina Shemvuni na mabeki wake kina Rahim Shomari pamoja na Pasco Musa, alafu walinzi, viungo wa ukabaji kina Ndala kina Tangalo waje wachukue mpira kwa ajili ya kuprogress, kwa ajili ya kumuvuzisha, kuupeleka kwa viungo wao ushambuliaji kina Wesu na hatimaye kwa mshambuliaji wao kinara Waziri Junior. Sasa dakika ya kwanza tu wakafanya kosa, kwa sababu katika kuanzisha mashambulizi yao wakisahau kwamba Yanga wazuri sana katika kufanya pressing. Clement Mzize Walid alikuwepo tayari kwenye eneo hili, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas ambaye muda mwingi alikuwa yeye ni kama sehemu ya washambuliaji, akimpa nafasi Khalid Aucho Doctor yeye kusaidiana na walinzi wao wakati kina Dickson Job na Ibrabacca katika kuhakikisha wanakuwa salama, huku mabeki ya pembeni Nickson Kibabage mara kadhaa akipanda kuongeza mapana ya uwanja na ndiye alitengeneza assist mbili kwa njia hii. Wakati huo Kouassi Attohoula Yao naye akifanya hivyo kwenye upande wa kulia na kusababisha balaa kubwa kwenye eneo la ulinzi la KMC. Matokeo yake dakika hiyo ya kwanza pressing ya Yanga, shinikizo alilofanya likafanya wapate nafasi ya wazi kama zawadi. Yakafanyika majaribio ya kufunga, alifanya Mudathir Yahya Abbas, mpira ukachezwa na golikipa Wilbard Maseke, ukarudi ukamkuta Stephane Aziz Ki akajaribu kupiga, Wilbard Maseke akaucheza tena, ukarudi Mudathir Yahya Abbas akaja kufunga akitokea eneo kama la kushoto fulani hivi, akafunga likawa bao la kwanza. Baada ya hapo Yanga waliendelea kulisakama lango la KMC mpaka mapumziko wakiwa wamepiga mashuti 9. Kati ya mashuti 9 waliopiga, mashuti 9 kati yake matatu yalikuwa yamelenga lango, wakati wenyeji KMC wao walikuwa wamepiga mashuti matatu, mawili yamelenga lango, Yanga ikiongoza 1-0. Kipindi cha pili, pamoja na mabadiliko yaliyofanyika, ni Yanga ndio waliokuwa wakishambulia zaidi, wakishambulia na kushambulia na kushambulia. Matokeo yake mpaka dakika 78 Yanga tayari walikuwa wameshapiga mashuti 13, kati ya hayo mashuti 7 yalikuwa yamelenga lango, wakati KMC walikuwa wamepiga mashuti 4, mawili yamelenga lango. Kumbuka mpaka mapumziko walikuwa na mashuti 3, mawili yamelenga lango. Hivyo kusema mashuti 4 mawili yamelenga lango, maana yake kipindi cha pili walikuwa wamepiga shuti moja tu. Nipe peni nyingine. Acha tuendelee. Sasa mwisho wa siku Yanga akapata ushindi waliostahili wa mabao 3-0 kwa sababu ndio waliokuwa wakilishambulia zaidi lango la KMC, lakini wakati huo huo wakipoteza nafasi nyingi kadhaa za kufunga ambazo pengine wangezitumia vizuri. Kama wachezaji wao leo wangekuwa kwenye kiwango bora cha kuweka mpira wavuni, Yanga wangepata ushindi mnene zaidi, ushindi mnono zaidi, sio tu mabao 3-0 ambao nao ni mnono, lakini wangepata ushindi mnono zaidi. Walikosa mabao ya wazi katika baadhi ya dakika zifuatazo. Nazungumzia zile nafasi za wazi kabisa ambazo kwa kawaida huwa wanafunga. Dakika ya 9 Yanga walipoteza nafasi, dakika ya 11, dakika ya 14, dakika ya 26, dakika ya 34, dakika ya 40, dakika ya 43, dakika ya 65, dakika ya 81. Dakika hizi ninazozitaja ni dakika ambazo Yanga walipata clear chances, nafasi za wazi za kufunga, lakini wakakosa kupitia wachezaji wao kina Mzize, Pacome, lakini pia Pacome, lakini pia Josephguede alikuja kuingia kipindi cha pili, yeye alipoteza nafasi katika dakika ya 65 na dakika ya 81. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi waliostahili. Lakini kwenye dakika hizo, ile dakika ya 9 aliyoanza kukosa alikuwa ni Clement Mzize. Lakini Yanga ikumbukwe walipata mabao katika dakika za 54. Dakika ya 54 mfungaji alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas, ambaye katika shambulia shambulia ile ya Yanga mfululizo alikuwa katika eneo sahihi. Yanga akiwa wameshambulia kupitia upande wa kushoto kwa Nickson Kibabage, mwisho wa siku akapata mpira akatoa pass kutokea upande huu wa kushoto kwa Yanga kwenye kushambulia, akapiga cutback pass ama wengine wanaita V pass, ikamaliziwa vizuri na Mudathir Yahya Abbas kuiandikia Yanga bao la pili. Lakini likafungwa bao la tatu. Bao la tatu lilifungwa dakika ya 59, na hili ilikuwa ni pass ya Nickson Kibabage ambayo ilimkuta Peodoh Pacome Zouzoua akauweka mpira wavuni, likawa ni bao la tatu na hatimaye Yanga wakashinda kwa mabao hayo 3-0. Zile dakika walizopoteza, dakika ya 9 ilikuwa ni Clement Mzize. Nafasi nyingine alipoteza Yanga ni dakika ya 11 wakati Mzize na Maxi waliposhindwa kuunganisha cross nzuri ilikuwa imepigwa na Peodoh Pacome Zouzoua kutokea upande wa kushoto, wakiwa mpira huo unahitaji kuguswa tu, tunasema tap in, uguswe tu ili uwe bao. Mzize alikwenda akaukosa huo mpira, Maxi akaukosa. Hii ilikuwa dakika ya 11. Lakini hiyo haitoshi. Dakika ya 14 Yanga wakakosa nafasi nyingine ya bao. Hii ilipotezwa na Peodoh Pacome Zouzoua ambaye safari hii yeye alipiga shuti ambalo lilimlenga golikipa Wilbard Maseke. Dakika 26 Yanga akapoteza nafasi nyingine dakika 26, hii ilipotezwa na Mzize dakika 26. Dakika ya 34 Mzize tena akapoteza. Katika hizi nafasi mbili, dakika 26 na dakika 24. Moja, Mzize alipiga nje akiwa karibu ndani ya yadi 3 kutoka lango la KMC. Ilikuwa ni fursa nzuri ya kufunga bao lingine, lakini akapiga nje. Na nafasi nyingine alipiga, lakini mpira akamlenga golikipa Wilbard Maseke. Hiyo haitoshi, dakika ya 40 Mudathir Yahya Abbas leo alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, lakini kwenye dakika hii ya 40 Yanga alipasiana vizuri as a team, kama timu waligongeana vizuri katika movement ambayo ilielekea kwa bao, kwa sababu tayari walikuwa na wachezaji wengi zaidi kwenye eneo la KMC. Mpira ukamkuta Mudathir Yahya Abbas upande wa kulia, lakini kulia zaidi alikuwepo nafasi nzuri Stephane Aziz Ki apokee huo mpira ili wapigie wenzake waliokuwepo kati wafunge, ama afanye majaribio ya kufunga mwenyewe, kwa sababu upande wa kulia Aziz Ki guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, alikuwa na uwezo pia wa kukar na kupata nafasi nzuri ya kufunga bao. Lakini nini kilichotokea? Mudathir Yahya Abbas akafanya uselfish, akafanya umimi, akatake risk ya kujaribu afunge yeye kutoka umbali mrefu, wakati ambapo wenzake walikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Alipiga shuti ambalo lilitoka nje. Huyu ni Mudathir Abbas, Yahya Abbas. Dakika 43 tukio lingine la Yanga kufunga bao la wazi dakika 43 lilimkuta Peodoh Pacome Zouzoua. Safari hii ilikuwa ni kona imepigwa, kukawa na papatu papatu, mpira wa kugombania karibu kabisa na lango, ukamkuta Peodoh Pacome Zouzoua akiwa peke yake, mpira uliokuwa kama volley wa juu juu hivi kuunganisha, la haula, aliupiga juu juu sana. Matokeo yake Yanga ikapoteza nafasi dakika 43. Dakika ya 65 Yanga akapoteza nafasi nyingine ya wazi. Safari hii ilimkuta muingia mchezaji kutoka benchi Joseph Guede, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, aliyeingia kipindi cha pili baada ya kutoka kwa Clement Mzize Walid. Naye alipata fursa katika dakika 65. Ilikuwa vipi? Yanga waligongeana vizuri sana. Mwisho wake mpira wa mwisho ukamkuta yeye, ni pasi ambayo ilitoka kwa Mudathir Yahya Abbas, through ball tunaweza kusema, pasi mpenyezo ilipita ukuta wa KMC ukamkuta Guede akiwa peke yake katika nafasi nzuri akimkabili golikipa Dennis Richard ambaye alishaingia kipindi cha pili baada ya kutoka kwa golikipa Wilbard Maseke. Alionekana amevurugwa zaidi leo hii akigombana na mabeki wake, akigombana mpaka na Ibrahim Elias katika tukio moja ikionekana kwenye video akimpiga mchezaji mwenzake Ibrahim Elias katika tukio ambalo ilibidi busara ifanyike miongoni mwa wachezaji wa KMC kumtuliza. Kwa hiyo kipindi cha pili alitolewa, akaingia golikipa Dennis Richard. Akawa sasa akikabiliana na Guede. Guede uamuzi wake wa kutaka kumfunga Dennis Richard katika eneo la karibu na nguzo alikokuwa amesimama lilikuwa ni kosa kwake, kwa sababu huo mpira ingawa alilenga lango, golikipa Dennis Richard aliucheza na kutoa nje ukawa kona. Kwa hiyo ni fursa nyingine ambayo Yanga walipoteza. Haitoshi, dakika 81 Joseph Guede kwa mara nyingine alipoteza nafasi wazi ya kufunga. Nayo ilikuwa vipi? Yanga kama kawaida walikuwa wanatiririka vizuri. Mpira ulianzia nyuma. Peodoh Pacome Zouzoua upande huu wa kushoto akapiga cross iliyopitiliza mpaka kwenye upande wa pili ambako alikuwapo Kennedy Musonda aliyekuwa naye ameingia katika kipindi cha pili. Kennedy Musonda mpira huo uliokuwa wa juu akaurejesha kati kwa kichwa. Uliporudi kati ukamkuta Joseph Guede akiwa analikabili lango la KMC karibu kabisa. Naye alifanya vyema, aliruka akaupiga kichwa vizuri, lakini huo mpira ukenda kugonga mtambaa panya, tunaita besela, ile nguzo ya juu, alafu ukatoka nje. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nyingine ya Yanga kufunga bao. Sasa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukihesabu nafasi hizi, dakika ya 9, dakika ya 11, dakika ya 14, ya 26, ya 34, ya 40, ya 43, 65, 81, ni nafasi takribani 8 nyingine, yani 1 2 3 4 5 6 7 8. Yes, 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9, not 8. Nafasi nyingine 9 ambazo Yanga kama wangezitumia vizuri pengine leo ingekuwa ni dhahama ya mabao, kwa sababu kumbuka kwenye kuhesabu huku sijahesabu yale mabao matatu ambayo wamefunga. Kwa hiyo Yanga leo walikuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kupata mabao mengi zaidi. Kosa kubwa kama nilivyoeleza awali ni KMC, kitendo cha kutaka kupishana na Yanga katika kucheza, na hilo liliwaponza kwa kiasi kikubwa. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi huo mabao 3-0, lakini mpaka dakika ya 78, kwa kukumbushia tu, mpaka dakika ya 78 Yanga tayari walikuwa wameshapiga mashuti 13 na kati ya hayo 6 yamelenga lango, wakati KMC walikuwa wamepiga mashuti 4, mawili yamelenga lango. Kumbuka mpaka half time KMC walikuwa wamepiga mashuti 3, mawili yamelenga lango. Kwa lugha nyingine, kufikia dakika 78 walikuwa wamepiga shuti lingine moja tu. Ndio moja tu, na ndio maana wakawa na 4, mawili yamelenga lango. Lakini mpaka dakika hii pia Yanga walikuwa washapiga kona 6 dhidi ya kona 2 za KMC. Na hapa mpaka kufikia dakika ya 79 takwimu hizi kaongezeka kutoka mashuti 13 yakawa mashuti 14, halafu ya on target ya Yanga ya kulenga lango yalikuwa 7. Kwa hiyo kwa ujumla tu Yanga walistahili ushindi huu, tena pengine wangepata ushindi mnono zaidi. Na kwa ushindi huu maana yake ni nini? Maana yake sasa Yanga wameongeza akaunti yao ya point katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kabla ya mechi walikuwa wakiongoza wakiwa na pointi 40, wakifuatiwa na Simba yenye pointi 36. Yanga walikuwa tayari wana mabao 36. Lakini sasa kitendo cha kushinda 3-0 maana yake ni nini? Wametimiza pointi 43 sasa kati ya pointi 48 walizotakiwa kuzipata kutokana na mechi 16. Performance hii ni asilimia 89.58 plus around asilimia 90 performance kufikia sasa. Yanga wako kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo wamejiimarisha kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuongeza pointi nyingine zaidi. Sasa wana pointi 43, mabao ya kufunga yamefika 39 huku wakiwa wameruhusu mabao 8. Kwa lugha nyingine, tofauti ya mabao, yani mabao ya kufunga na kufungwa sasa ni 39 toa 8 ni mabao 31. Gari la Yanga kwa sasa limewaka, ni juu ya timu pinzani katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuhakikisha wanafanya kazi ya ziada, especially hasa zile timu ambazo bado hazijacheza na Yanga katika mzunguko wa pili, ili kuweza kuisimamisha, maana vinginevyo naiona kwa kasi hii inaweza ikatoa ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara endapo kazi ya ziada haitafanywa na timu nyingine ambazo bado hazijacheza na Yanga katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Maana mechi zilizobaki kwa Yanga kutimiza ni 14. Ni mechi nyingi sana, lolote linaweza likatokea. Mojawapo ni kwa hizo timu zitakazocheza nayo kuweza kuisimamisha. Vinginevyo hakuna wa kuizuia Yanga endapo itaendelea na kiwango hiki, halafu wapinzani wakacheza namna waliocheza KMC. Lakini mechi dhidi ya KMC leo hii ilikuwa rahisi kwa sababu KMC hawakuiheshimu Yanga. Hilo ndo ambalo naweza kusema kuhusiana na ile swala la mechi umeionaje, lakini kipi kiliiponza KMC, lakini nini siri ya ushindi wa Yanga. Nadhani nimejaribu kujibu yote hayo kwa pamoja kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kufuatilia channel hii na kuiunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.